Naam, basi hapana mashaka tena ndani ya nyumba za Foundation Family The Great Production tena. Lakini leo pia ndani ya nyumba tuko na TV Swahili. Basi wanakuambia leo mambo ni charambe, hapana mashaka. Basi wanakuambia koki macho, mtu wangu wa nguvu kabisa. Basi huyu hapa ni babake na Kibegi, Baba Mirinda, Baba wa Soliso. Basi wanasema kwamba ndani ya miaka dunia ilikuwa ikiwa inaongozwa na binadamu. Lakini kile ambacho binadamu walikuwa wamekwenda kukichunguza kwamba kwa nini kiumbe nyani hawezi kuongea, walitengeneza virus. Na virus hizi ambazo waliweza kuzitengeneza ambazo ziliwapa uwezo wa wale viumbe kuweza kuzungumza. Lakini hichi ndicho ambacho kiliwakosti binadamu.
Sawa, we back in the business, we back in the building. Hii hapa ni Kiswahili TV kutoka Geneva of Africa. Siku zote wananitaga Mr. Code 133 Morning himself mwenyewe kabisa. Na kazi yangu kubwa ni kuhakikisha zile exclusive zote za A-Town unazipata very clear kabisa. Sijui kama tunaelewana hapo, si ndio? Nyuma ya kamera ni mwanangu wa damu kabisa anaitwa Decoration Boy aka Deco B. Lakini pia nyuma ya kamera kuna watu wengine pia. Big shout out kwa kila mtu ambaye yupo hapa kwa ajili ya kufuatilia kila kitu ambacho mimi hapa nimekuja kwa ajili ya kukifanya. Guess what? Leo in the building tupo na Baba Mirinda, Baba Wosoliso. Kama nimelipatia Baba Kibegi mwenyewe kwa siku nyingine. Of course, zimepita kama almost wiki tatu, mwezi kama sikosei, tangu tumefanya naye moja kati ya exclusive interview ambao of course imezua mizozo mingi A-Town. Imezua mizozo mingi kwenye upande wa Arusha DJs wote. Tulipiga na Ome DJ mara ya kwanza, Baba Mirinda pia akahusika kwenye maiki za Kiswahili TV, Bab DJ the same, Master DJ the same, lakini kwa upande wa DJ Brighton pia tulihusika naye, si ndio? So endelea kubaki na sisi hapa, natamania kufahamu mambo mengi kwa sababu ile siku Baba Mirinda alituambia siku ambapo atarudi kwenye game, kwa sababu alituambia amestop kidogo kwa time fulani hivi. So akiwa anarudi atatukaribisha hapa ili tuone harakati zinaendaje, na nadhani hapo kwenye video mwanzoni kabisa umeona mambo ambavyo yalikuwa yanaanza hapo. Tunakuta hapo kuna movie fulani hivi alikuwa anaichapa. So sio mbaya kidogo tupige naye story tufahamu mambo kadha wa kadha. And guess what? Tutazungumzia kidogo kuhusiana na issue ambayo inaendelea yeye pamoja na Bab DJ. Mimi sielewi nani kamleta mjini mwenzake. So leo ataweka sawa, muzani utakaa vizuri kabisa, si ndio? Baki na sisi hapa, sisi ndo kusema. Hii hapa ni Kiswahili TV. Inakuwaje Baba Mirinda?
Wanasema mambo ni charambe charambe. Na mimi niwaambie kwamba mambo ni safi, mambo ni bomba. Kidogo baada ya klipu zilizoweza kuleta taharuki mtaani, watu tulikuwa tunaishi Unga Limited, watu wa Mererani,
Master DJ mwenyewe pia ni mwanafunzi wangu, Baba Mirinda ni mwanafunzi wangu. Omid ni amenitangulia kwa vitu vingi, lakini namheshimu sana ule brother.
watu walizua taharuki baada ya kutolewa klipu kwamba babu anasema kwamba amenifundisha mimi. Na hii ilileta taharuki, watu wengi walitaka niite chombo hiki. Kwa sababu pia leo fursa hii, kwa sababu nimeamua kuitumia kutokana kwamba ilikuwa ni siku ambayo nawaambia watu narudi, na tukaona pia ili tulizungumzie. Mimi babu hajawahi kunifundisha. Babu alianza kutangaza picha mwaka 2012 akiwa Mererani na studio za Downtown, akiwa kwenye banda la BCBG Mererani, ambao ndo machimbuko alianza pale. Sasa mimi nilikuwa nafanya kazi studio ya Soft Touch kwa mtu mmoja anaitwa Kalulu. Ndo alikuwa akinifundisha mambo ya teknolojia hizi, utengenezaji wa vitu hivi. Sasa mimi nikawa nikiwa nauza hizi picha na ndo nilianza kuzileta kutoka huko kuzileta kwenye mitaa. Sasa mimi nikawa natizama picha, zilikuwa season 4. Kulikuwa kuna season ya Teen Wolf, Ringa, Game of the Throne ambazo ni babu alirekodi chini ya mtu mmoja, bosi wake anaitwa Inowa Town Mererani. Basi mimi nikawa natizama, babu akawa mimi nimeminspire babu jinsi anavyotangaza. Nikawa nachukua zile movie, lakini kipindi hicho sasa bado nilikuwa niko kwa nani pia? Kwa master. Lakini ikija mwingine alikuwa ni Omi Maki.
Lakini ile ya babu ikanivutia mimi zaidi kutokana zile picha mimi nazo wenyewe nilikuwa nazipenda. Kwa sababu zile picha zilikuwa zina ngumi nini, zilikuwa ni za kutangaza story ambazo zilikuwa zinatukuza lugha. Sasa ndo nikaanza kuzitizama, nikaanza kutembea na key zile. Baada ya hapo Minding Master kama kawaida nimefanya revolution nyingi kwenye hii game na kuwafunua ma DJ wengi vichwa vyao, kwa sababu watu wako kwenye ukoloni mambo leo mpaka leo. Sasa nikaamua nibebe vyombo nikaenda Mererani.
Kutoka huku Arusha sasa.
Nikamfuata babu. Mtu mmoja anaitwa Aleni Mixi, ni mchimba mawe, ndio nilifikia kwenye nyumba yake na bosi wake na babu wa Inoa Town. Tukaenda kule paka nikamwachia mitambo, nikamwambia babu, umekaa huku unakaa Mererani. Akasema season picha zote zimepewa shilingi 80,000 tu. Nikamwambia wenzako wamejenga room 16.
Wakati Babu DJ yu umemkuta kule Mererani, yeye alikuwa anafanya kazi yani kwenye mabanda au alikuwa anatafsiri kama nyie?
Alikuwa kwenye banda la BCBG ambalo unalolisikia ndo alikuwa ameajiriwa anatafsiri na kusimamia pale. Lakini kulikuwa kuna studio inaitwa Downtown, alikuwa anaenda analipwa na rekodi hizo season mwaka 2012. Na mwaka huo na mimi ndo nilokuwa nimeanza kuingia kwenye game. Nikatoka na picha ya Mad Max Fury Road mwaka 2015. Ina maana muda wote huo babu alikuwa amekaa amepotea, picha zake haziendeleagi. Mimi nikawa nimetoka kivyangu. Sasa hapo twamuoji babu, muda upi alikaa akanifundisha. Hapo ndo twamuoji muda upi? Maana mimi paka namtafuta, mimi nishakuwa star juu yake. Watu wa Mererani, BCBG pale wanajua. Wakina Mama Orga, watu wa Mazabaoni, Ngabongoa, Mererani wanalitambua hili. Na kazi yangu ya kwanza ya kubalika Mererani kutokana swaga nyingi zilikuwa zatoka kule na maneno mengi yalikuwa yanazaliwa kule. Ndo baadaye Mafuvu ni shahidi, tukaenda kuuza movie, tukapata hela, tukamtumia babu aje mjini. Ushahidi mwingine alompokea ni Alidi wa JVC. Mkitaka tuampigia simu hapa, akampokea bana, amekuja hana simu, akapokelewa yeye, se babu kaja. Tukaja ndo tukaanza kumshughulikia sasa. Sasa tuanza, ametukuta tuko kwenye chumba. Mtu mwingine shahidi nilikuwa niko na DJ Skills, DJ Beka na marehemu Kalpizo, Mwenyezi Mungu amrehemu, alikuwepo, ni shahidi. Kwa hiyo tulikuwa tunatangaza kwenye kijichumba. Redio nimepewa na Tom. Jana mmoja anaitwa Tom, tunarekodi, tunalala chini kwenye maboksi. Sasa sisi tuseme sasa, tunalala kwenye maboksi mpaka foundation inanyanyuka. Ila wao wamenikutamisha kuwa star. Sasa mimi ndo nawakusanya. Alafu pia sikuwahi kuzungumzia hili neno foundation lilitokana na nini. Lazima tuwaambie watu.
Hebu tujuze vizuri kwa kina, tufahamu hilo neno Foundation Family limetokea wapi kwa ujumla.
Hili neno nilikuwa mimi najihangaikia sana. Nilikuwa natafuta vifaa vyangu. Watu wanatunyanyasa, watu wanatuonea, tunaajiriwa na watu, tunanunuliwa mitambao, wanatucontrol. Mimi nikaamua kujitafuta. Nikaamua nikodishe. Kwanza nilianza na baskeli. Watu wa Unga Limited mashahidi, niko na flash natembea mpaka nikafikia kukodisha pikipiki. Nikawa nachoma CD nazunguka. Sasa hiyo kipindi hicho bado najiita DJ Manyasi. Maana Mirinda nilisema chanzo chake ni nini. Baadaye ndo naenda nikaanguka. Kuna mahali fulani Remara pameandikwa Watoto Foundation. Nikaanguka na pikipiki. Pikipiki ilipoanguka ile taa ikamulika kile kibao pale tu foundation. Nikasema kuanzia leo huu ndo msingi wangu naanza nao. E Mungu nisaidie ninyanyuke. Ninavyoteseka hivi nitawasaidia wenzangu, na kweli nimewasaidia na ni wengi nimewasaidia. Ndio jina likapatikana foundation. Sasa walipokuja wale wengine ndo nikaongeza family.
Okay.
Ndo nikaongeza ikawa familia sasa.
Walikuja ma DJ kama wangapi ambao jumla tukakusanya ikawa familia?
Ni wengi wamepitia kwa sababu DJM, Beka, Kalpizo, Skills, nani tena mwingine, Zo, Dula, nilimzalisha mimi Dula Chuma. Alafu kuna Machete.
Kuna DJD ambao DJD sio DJD mwingine, kuna DJD mwingine.
Unadhani labda wewe kukaa kwako kimya ndio maana hata Babu DJ, lakini watu wengine wamekuja kusema wewe ndio umeiga na umefuatisha vitu vya babu, kwa sababu wewe ndio umeanza kuwa kwenye game, sawa? Lakini baada ya hapo kuwepo kwenye game kwa muda fulani hivi, ukampigia simu Babu DJ ukamvutia waya, bana toka kule huku sisi tunapiga mkwanja wa kueleweka. Baada ya kuja huku wewe ukatulia, baada ya kutulia kidogo babu akapiga vitu vikaenda mjini sana, wengine wakaja wakaaminia kabisa wewe ndio umemfuatisha Babu DJ anavyoenda. Unadhani sababu inaweza kuwa ni hiyo?
Yaani watu wengi hawatambui. Yaani ilivyokuwa, kwa nielekeze hapo maelekezo vizuri. Mimi nilikuwa nishapata vitu vyangu, nishajitafuta vyombo vyangu. Lakini mimi sasa nikamuona huyu bwana unakaa, nilienda nikawa natembea Mererani, naenda kuuza movie, natembea napita kule, ndo nikamuona, nikamwambia sasa babu, wewe unakaa huku, mbona wenzako picha zako watu wamejenga nyumba room 16. Fikiria wao walipo 80,000, room 16 bado hujifikiri. Nikamwambia babu, toka huku twende mjini. Lakini bado nikaona mimi ndo niliona mwanga wake. Nikamwambia, nikamfuata na mitambo bado. Nikamwambia rekodi, bado hakurekodi. Paka nikabeba mitambo nikarudi mjini. Bado akaniambia mwisho wake nitume nauli. Watu wakawa wanamsisitizia babu, nenda mjini, nenda mjini. Ndio nikamwendea. Mafuvu ni shahidi, tukimtumia pesa kwenye simu akapokelewa na Alidi wa JVC akiwa hana simu. Sasa hapo alianza kunifundisha nini? Bali angesema kwamba kunyosha Kiswahili kwamba Baba Mirinda alijifunza kupitia hivi kazi zangu alizozitizama. Si lazima mtu katika sanaa fulani unapoona kwamba bana mimi napenda kuwa kama Juma Nature. Kwa yule Juma Nature anakuinspire. Mimi nataka kuwa kama Diamond, lakini wewe ukija utatoka na vitu vyako. Kama Harmonize alivyokuja, alianza kama kuimba kama Diamond, wanafanana, baadaye akabadilika. Lakini sasa watu wanashindwa kutofautisha. Kuna vitu lazima watu, kama umejifunza muziki, lazima ujue kuna kitu ambacho kinaitwa key. Kwa sisi tutatumia key moja, mimi na babu, na flow moja, lakini madhatanga hazifanani, swaga hazifanani. Umeona? Na ndio maana nilikuwa nikitolea mfano wa tukiwa shuleni tulikuwa tunafundishwaga mashairi, tunaambiwa imba sauti ya Malebo. Arudi baba mmoja toka safari ya mbali. Hiyo ni ya Malebo. Haimbeni sauti ya Lady Jaydee.
Inabadilika.
Arudi baba mmoja toka safari ya mbali. Sasa na mimi nikianza kutangaza movie, for example, tuzungumzie picha Teen Wolf tulotangaza wote. Ena basi tena ndani ya nyumba, huyu hapa ni Baba Kibegi cha Mapenzi. Kama kawaida tunaanzia ndani ya Beacon Yellows. Hapo tunakutana na mtaalamu Scott Mark McCall. Hapo ukikaa vibaya utasema sasa Baba Mirinda na babu ni yupi? Kwa sababu tunatumia hiyo nini? Ki watu washindwa kutofautisha ki. Mimi sijamuigia mtu. Sijamuigia. Yaani hiyo inaitwa ki, lakini kitoka ile madhatanga kwangu inatoka ya kwangu na swaga zangu na vitu vyangu. Na mtu alionifundisha ni Omi. Au wewe unaniigia mimi leo, unamwigia huyu. Lazima ukitoka unaiga hivi, unaiga hivi. Omi akaniambiaje? Tafuta cha kwako. Na mimi nilijitafuta nikapata cha kwangu. Na hata sasa hivi ukiweka hapa, na ndio maana nilijaribu kuweka utofauti. Mimi babu hakuna alichonifundisha hata kimoja. Kama ana ushahidi auweke wazi. Mimi nakubali kweli nimefundishwa na Omi na kuelekezwa.
Mimi natamania binafsi kutoka kwako, kati ya Baba Mirinda na Babu DJ, nani ni mzuri kwa upande wako wewe ukiangalia?
Yaani nani ni mzuri? Hasa kila mwamba ngozi vutia kwake. Mimi ni mkali. Yaani alafu yani hivyo. Hamna mtu anampa mafua kama mimi.
Okay.
Yaani na mkitaka mtaona. Na watu wanalisubiri bato letu. Inabidi liwake, afu ndo watu watatengeneza hela. Ila ukiwa mwenye akili utatengeneza hela. Lakini kama una akili hautatengeneza hela. Maana hata kuna kipindi kaya kumwambia brother, sasa twashindana tu, lakini tutapata nini? Unaenda kunywa kirikuu sijui ngapi, unakuja huko hapa tuoneshana vifua. Lakini mimi napigana vita kama Marekani, siendi kupigana mahali hamna faida. Na ndio maana mimi nimejipanga.
Kwani
Mimi nimejipanga, alafu mimi bidhaa yangu sisubiri mtu aniuzie. Mimi nauza bidhaa yangu mwenyewe, ndio desturi yangu. Alafu sitaki kuwa chini ya mtu. Tofauti yeye anamilikiwa, mimi similikiwi, mimi na brand. Na kama anathibitisha hamilikiwi, aje athibitishe na mimi nitatoa ushahidi.
Kwani mara ya mwisho kuwasiliana na Babu DJ au kuongea naye tu ni lini?
Muda mrefu sana. Ile tulikuwa tuna bifu mpaka kupigana, tushapigana.
Huko ni kubaya, huko ni kubaya ndugu.
Sasa si ni zamani huko.
Chanzo kilikuwa ni nini kwanza cha kupigana? Hebu tufahamu hapo kwanza. Shida kubwa ilikuwa ni ipi?
Na kijana wangu John Mapenzi pale ofisini amekuja amelewa kipindi huko kwa huyu kwa Savanikani. Amekuja amelewa pale. Nikamwambia kwani picha hizi zinaongea ni Kisambaa, si Kiingereza. Akanambiaga bila mimi wewe usingekuwa DJ.
Ha?
Nikamwambia wewe kwani ndio ulinifundisha. Mimi nilikuwa naangalia kazi yako nikajifunza umahiri wangu. Copy and paste, ulimwengu wa sasa unanyonya data faster. Wewe unanyonya data faster. Lazima process yako hiyo kubwa. Kama wewe ni Pentium 2, sisi sasa hivi tuko kwenye kwaya 7, kwaya 8 huko.
Sema Mirinda anaongea vitu kidogo. Vitu vinakaa kwenye box, wengine tunakuwa hatuelewi. Mimi natamani kufahamu pia.
Yaani kwamba sio kama vitu vimekaa kwenye boxi. Kama mimi niliweza kuona kuna baadhi ya flow unazo ziflow, watu wana, yani kuna kitu mimi nilikiona. Sasa mimi kile kitu nilichokiona nilitaka wewe ukifanye. Lakini hutaki kukifanya na kubembeleza. Sasa inabidi nikifanye mimi nimekiona. Mimi nimeona kitu ndani yako wewe. Na ujue mimi ndio maana nakwambia naitoga Minding Master. Mimi naweza nikakutizama hivi dakika mbili nikakugundua. Yaani jinsi Mungu alivyonipa uwezo wangu naweza nikakutizama hivi au naweza kaa imekaa hiki kitu hivi hapa. Nikikiangalia mpaka ngaja kukwambia hapa huyu mtu alikuwa amekaa hivi. Kwa hiyo mimi niligundua huyu babu kuna kitu anacho kikubwa. Lakini hajitambui. Sasa mimi namwambia njoo ufanye hivi, lakini sasa ile mtu unapomleta anapofanya kazi na wewe, wanauaga wa ma DJ wana tabia kujikweza, kujishaua. Mkali mimi nashika mic, wewe ukizengua mimi ni boss, ukizengua mimi nashika mic. Kwa hiyo ndo hapo tukazinguana mimi na babu hapo siku hiyo. Akaniambia kwa sababu siko kwenye ofisi yako. Nikamwambia nikitoka kwenu utanifanya nini?
Kwa huko ndo kukafikia stage mpaka ya
Yeye alikuwa ana ulevi. Lakini pia kuna picha moja ya best of the best na ya best of the best anasema don't fight with the drunk, usipigane na mlevi.
Tunaweka nukta hapo kwamba don't fight with the drunk. Natamani pia kufahamu kutoka kwa Baba Mirinda. Unadhani Baba Mirinda ana kitu gani ambacho ma DJ wote wa Arusha au na ma DJ wengine wa Dar es Salaam na ma DJ wa mikoa mingine hawana?
Kwanza na comedy nyingi. Na comedy nyingi tofauti na watu wengine. Kwa mtu akitizama picha yangu na comedy nyingi kama hii Furiosa sijui iliyotolewa, watu wanalalamika picha kule ndani kuna vichwa hamna, watu wamechanganyikiwa. Sasa watu wanataka yale mambo ya amshamsha, mafastifarias yaliyopigwa nyuma yamepoa. Sasa watu wanataka zile amshamsha, kitu kimepigwa chapati, kimepigwa mguu juu, watu hamna.
Hivi ndio sababu huwa wewe unajaribu kurudia movies zingine unazipiga upya kwa sababu wengi wanalalamika?
Naambiwa na watu kwa sababu kuna kitu watu ulishakitengeneza jamii kikakipenda. Alafu pia kama neno yedede, mimi nimekaa maskani nakuta watu wanasema yedede, na angalia picha moja the threat, mwanamke mmoja anachana sidiria afu ndo anaruhusu gari zitembee. Kwa pale na mimi niko na vibe langu nasema mambo ni yedede. Kwa hiyo nimekuta mtaani sasa yedede, watu mtaani watoto wanapokea yedede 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 yedede, umeona? Naenda Mererani nakuta neno mbanga nalileta. Na Kaunga Limited, mwanamke alioshindikana, Kwa hiyo mwanamke alioshindikana. Kwa hiyo unakuta kule ndani limetokana tusi. Sasa lile tusi walipooza. Maana ukisema neno fulani hivi italeta mawenge kwenye jamii. Kwa hiyo wanasema huyu ni shindikana, basi jamii nzima yapokea shindikana.
Pokea vizuri.
Na kama sasa hivi waambie na swaga mpya.
Tupe bwana, tupe tuifahamu mapema.
Ena basi wanakuambia leo mambo ni charambe charambe. Umeona eh? Hiyo charambe inatumika kama kisu. Aliamua kuvuta charambe. So kila siku tunasema kwamba tu mwanaume amevuta mkameme, amevuta beto. Arusha inazaa maneno kila saa. Na sasa hivi Arusha baada ya kutawala nyimbo za wa Puerto Rico, sasa na sisi tunachukua maneno ya Kipuerto Rico lakini tuwaingiza na mtu aliyosoma Kiswahili kuna kitu kinaitwa register. Ni maneno yenye kuzuka. Lazima ujue usome Kiswahili, maana watu wanataka kusoma Kiswahili. Kwa hiyo kama neno ngodo. Sasa yuko na demu wake. Sasa hivi tumebadilisha. Tunamuona Scott Mark McCall yuko na ngodo yake, wakiamua kujivinjari kimtindo, waliamua kwenda kuvunja double decker. Hasa kila siku mnasema kwamba oh, mtambo wa mapenzi unawasha, wameamua kuvunja double decker. Yaani hizo ni swaga mpya, waambie wakae tu, yani mkao kula. Alafu kuna swaga nyingine tena, kokobina. Hili neno la kokobina latokana na nyimbo hizi za hawa Puerto Rico. Zilipendwa Arusha sana kutokana na staili zao za kucheza hizo. Unaona? Ndo zatokana hivyo. Unakuta sasa hivi hatusemi tena shindikana, unaweza kokobina. Tuko na makokobina hapa.
Okay, sasa hivi sasa Baba Mirindaa anarudi kwenye game kwa upya na kwa nguvu mpya. Ni nini ambacho amejipanga nacho? Kwa sababu kuna ma DJ wengi sasa hivi, unajua Arusha, nje ya Arusha pia movie zinatoka nyingi, wanazipigania, wanazipambania wote zinatoka. Baba Mirindaa amejipangaje kuja kivingine?
Na mimi niseme hivi, wanasemaga Baba Mirindaa kama Dully Sykes, hata akaa miaka mingapi. Au wanasema Baba Mirindaa nyoka wa shaba. Ha, jua likipiga lang'aa. Yani mimi nikirudi hata leo narudi tu. Mimi nawaambia mimi madogo kama tuliwaacha nafasi wakashindwa kutanua mabawa, twarudi tena. Vingunge wamerudi kwa kasi. Omidi ndani ya nyumba, Master Baba Mirindaa, afu zinawaka hapo ndani. Kwa hiyo watu wanatarajia kutengeneza pesa. Afu nimejipanga kwa sababu nakuja na picha za tofauti. Na si nilitangaza mchezo wa kina Mantikilau wa Silati. Sasa nataka niliposti juzi kwenye peji zangu picha za Cambodia na mchezo wa Kikambodia mwingine. Dunia hii haitambui. Nataka sasa nije, alafu pia nitaanza kutengeneza story za wasanii wa Cambodia, Thailand, Bangkok. Nilitoa hapa katikati nyuma, watu wanakimbilia tu picha hizi. Sasa mimi nakuja na picha za Cambodia. Kuna watu wafanya michezo ya hatari. Kuna mchezo mpya, acha Silat, sijui Muay Thai, sijui michezo. Sasa kuna mwingine nitautangaza huo, wao wakae stay tuned. Yaani
Lini tunaanza kuingia mzigoni ili watu
mzigoni tayari. Ina maana leo tunapofanya hivi mnatakiwa na nyinyi mkienda hii ambatane.
tumekukuta unapiga tayari movie hapa kwamba tayari watu waanze kuzisubiri.
Yaani ni hivi Jumatatu waende tu kwenye mastudio tayari, kwa sababu mimi chanzo yani nikafanya hivi haraka kwa sababu kulikuwa kuna mipango yangu sioipanga kwa ajili ya kufanya mauzo yangu, lakini chanzo kilichotokea ni picha ya Furiosa. Watu wakanifuata, Baba Mirindaa vipi? Nikaambia tayari nimeshaweka mitambo yangu sawa, maiki sawa, lakini vipi? Wakaniambia bwana, si ile laza ambazo zinazopatikana ya zile picha za kuchangamka za magari gari, watu wanatangaza wamepoa. Watu wakaniambia haya, unataka nini? Nikaambia kama mnaweka udhamini tuweke udhamini, lakini katika udhamini wangu mimi na masharti bwana, kama Diamond utasema Wasafi, mimi lazima niseme foundation, kwa sababu utamwekea mtu namba hapa juu, unapigiwa wewe zaidi ya kumfaidisha wewe. Na mtu anaweka tangazo abidi akulipe hela nyingi, kwa sababu upigiwi simu wewe, atapigiwa yeye kazi yeye. Hii ndio kitu ma DJ hatujitambui. Mtu unamwekea tangazo lake ilaenda miaka nenda, anapigwa simu. Mimi leo nakula hela na picha za mwaka 2014 na 15. Haya, wewe wamwekea mtu namba yake hapa juu, wamlipa, wamtangaza, anilipe hela nyingi. Lakini siko hivyo, ila mtu akija tunaongea, tunasaidiana. Walipo 20,000 mwenzako anafaidika na nini? Mimi picha za mwaka 2014 napigwa simu, napata kazi, nakula. Yaani niko si rekodi, naishi na rekodi zangu za zamani. Hey, kwenye mtandao naishi watuma mizigo sehemu mbalimbali. Ah, wewe waeka tu namba za watu, namba za watu.
Tujitambue, tusimame, tuwe tuna umoja, tusimamishe brand zetu. Umesimamisha majina, lakini tafuta brand zetu zisimame, tuwe tuna umoja.
Okay. Sawa, wakati tunamalizia mimi natamania sasa uzungumze, uangalie kamera za Kiswahili TV, uzungumze na mashabiki zako ambao pia walikusubiri kwa hamu, ambao pia wamekuwa wakikupigia simu, ambie bwana, sisi zile movie za magari magari tunatamani zile mbanga zako zirudi hapo, si tuendelee kuenjoy. Angalia kamera hapo, zungumza na mashabiki zako sasa hivi.
Mimi kwanza natoa shukrani kwanza kwa TV Swahili, alafu pia yani big up sana hii, kwa sababu ziko TV ngapi hapa Arusha hazijatutambua sisi au hapa kiujumla Tanzania. Pia tunapongeza sana TV Swahili na watu waendelee kuitizama, wasubscribe sana kwa wingi na wazidi kuendelea kufuatilia, kwa sababu pia inaweka icon ya lugha yetu Kiswahili, na sisi tutatangaza Kiswahili. Shukrani. Na pia mashabiki zangu niwaambie lile ambalo mliokuwa mnaleta mzozo na watu mliokuwa mnajua mimi jamani, sijawahi kufundishwa kitu na babu chochote. Kama anacho alichowahi kunifundisha athibitishe, kwa sababu mimi na ushahidi na watu tuliokuwa tunaishi nao. Na ili mzozo, maana watu wengine walikuwa wanalalamika, bwana babu anasema amekufundisha lini, wapi? Ndio maana mimi kwenye move zangu nasemaga, ulishawahi kuona wapi headmaster akasaishwa? Hey, mimi ni headmaster.
Kuna kusahihishwa.
Hey, sasa utamsaishaje headmaster? Umeona? Na pia kwa mashabiki zangu nimetimiza kile ambacho mlichokuwa mnaniuliza baada ya kuona kwenye TV Swahili. Wengi walisema Baba Mirinda jibu, lakini sasa utajibu kwa kutumia busara. Umeona? Hivyo tu. Na pia mimi nimetoa sapoti kubwa sana kwa wasanii wa Arusha.
Tuzungumzie hapo kidogo, kwa sababu nimesikia hapo tu wakati tupo off camera. Sema bwana, kuna kina Zido unajua, wote kidogo ulijaribu kutangaza nyimbo zao. Alafu pia nimesahau, ndo nakumbuka sasa hivi. Hiyo ulivyozungumzia masuala ya kufanya promotion ya baadhi ya ngoma za wasanii kutoka hapa Arusha, kuna baadhi ya movie zako pale mwanzoni unaweka ngoma zao, yani zinaondoka, na hivyo ndivyo ulivyokuwa unatumia hata kwa hawa wengine kina Zido.
Ndiyo maana silipu na mtu. Nilishasema mimi napenda Arusha na napenda vya kwetu, na hata hii TV naipenda kwa sababu ni ya kwetu, na napenda vitu vyetu, na vitu vyetu ni vya tofauti. Kwa mimi naenda Ngarenaro natangaza picha moja inaitwa Baby Drive ya magari. Sana kuta video nasema shikamoo Ngarenaro. Huyu msanii atakuja kuwa mzuri. Nishakwambiaga mimi nina view ya huyu atakuwa mzuri. Nikachukua video ya Alfred Zido nikaiweka. Na katika niko YouTube nikakuta ngoma Papa Mafido, Mamilo. Watu na nikazi play. Clip ya kwanza ya pili ya Zido ikafahamika. Paka Zido ananitafuta. Brother wewe ndio ulonitoa. Alfred Zido ni shahidi. Nikachukua klipu za nyimbo za Case 2K nikawa naingiza sauti yangu. Nasema zile ladha zetu za Arusha, mziki wetu ule wa Arusha umeenda wapi siku hizi? Naeka sauti ile ya KSK ya Spark. Nasema hizi style ziko wapi? Brother ananiona kwenye mtandao. Anasema kweli mdogo wangu. Kwa sababu gani? KSK namsikiliza ndani yake anaswaga, na yeye ni mtu katika mzalishaji wa maneno ya Arusha, anaongoza kwa kuzalisha maneno. Spark Do. Umeona? Mtu mwingine nikaja nikawa nimempenda kuanzia nikisoma Bara Sekondari, Fido Vato. Nianza kumpenda Ricky Club. Na ni jamaa yangu sana Fido Vato, na nampenda. Niliwapenda Machali Watundu kwa sababu ya Fido.
Sasa hivi hauwapendi?
Nawapenda kwa sababu ni watu wa Arusha. Lakini sasa ile, na kuna move wangu moja nilitangaza siku moja na clip yangu nikasema jamani, hii chemistry iliyokuwa ya Fido Vato na hawa watoto imeenda wapi jamani? Hii chemistry ilikuwa nzuri sana. Nilikuwa naipenda. Sio kwamba siwapendi, ila walivyokuwa vile ile chemistry nilikuwa naikubali. Lakini mimi niliwajulia Machali Watundu wapi? Kutokana na Fido.
Umeona? Na pia nampenda Fido sana. Yaani hivyo tu. Kama huyu jamaa huyu ana nyota yake niseme. Kama Baba Kibegi tu. Fido nampenda. Mimi sijawahi kupewa hela na msanii wote wa Arusha. Nilikuwa nachukua video mpaka nilikuwa naalikwa kwenye matamasha. Baba Mirinda anatoa support kwenye vipaji vya Arusha. Watu wananipigia simu, wananiletea nyimbo yake. Naambia sasa mdogo wangu hii nyimbo mwenyewe, Mungu wangu hii sasa hii taikata wapi? Lakini bado namwekea. Naambia lakini jitahidi. Wasanii wakawa wananifuata, wananifuata, wananifuata. Nikatoa siku moja idea, nikampigia Ordinali. Nikaambia na idea ya nyimbo EOD Jambo wa Jambo Squad uikumbuke hii. Na bado ya idea yangu mimi nataka uimbe hii nyimbo. Ordinali au kundi la Jambo Squad. Niliwaambia staili zenu mnavyo flow. Nikawaambia muimbe nyimbo moja inaitwa Penzi la Muuni. Hii. Sasa nilimpigia simu siku moja nikamwambia bro, na idea ya nyimbo, imba nyimbo Penzi la Muuni. Yaani waimbe mapenzi yetu sisi Arusha, tongoza yetu sisi, twatongozaje wanawake, zile staili zetu za ubabe ni aje, ni vije, nimekuniaje mamao, ni vipi, umeona? Kwa hiyo nilimwambia hii asisahau, ila wasanii wote wa Arusha nawapenda wote, ila Fido namkubali sana. Alafu mwingine huyu bwana alimbaga haina roho, Bunako nampenda sana. Alafu pia kundi la Nako Tunako nalitamani lingerudi. Na ndio maana kuna nyimbo moja aliitoa hapa nikairudisha siku moja mara mbili mbili, nikamwambia sikia Fido anachozungumza. Kwanza kuna mistari yake fulani alisema kwamba wako wanajiita ni wafalme lakini hawaishi ndani ya ufalme. Iko mstari wake anajitamba. Na mimi pia najitamba kwamba wako watu walisema ni wafalme. Arusha hamnaga mfalme, ni majenero na kambi zao. Hiyo sisi tunajua. Mtu asijiite ni mfalme wa Arusha. Arusha hatunaga mfalme, ni majenero na kambi zao. Na sisi tuna vitu vyetu vya tofauti.
Kila mmoja na kambi lake, basi hakuna na rais wala mfalme.
Hakunaga rais wala mfalme. Sisi ni majenero, kila majenero na kambi zao. Sisi ndo tunachojua hivyo. Wao usituletee ubisho hapa sisi Arusha. Kwamba eti sijui nini wala nini, hapa hamnaga mfalme. Wewe ukija hakunaga mfalme. Ni majenero na kambi zao. Alafu sisi ni watu wa tofauti sana.
Sawa, tunafungia hapo nukta kusema Arusha bana hatunaga rais, ila ni majenero na kambi zao. Tumemaliza moja kati ya best exclusive interview na Baba Mirinda hapa. Ametuita kidogo kwa sababu alikuwa anajaribu kurudi in the game ya utangazaji, kutafsiri movie. Akatuambia bwana, hem njooni mshuhudie bwana mimi harakati zangu ambavyo huwa nafanya, kwa sababu wengi wanaonifuatilia na wanaotazama movie zangu huwa wanasikia tu sauti na zile vocal ambavyo mimi napita nazo, lakini huwa hawaelewi nini huwa nafanya. Na hapo mwanzoni mwa interview hii nadhani umeona vizuri kabisa ambavyo yeye anapiga mambo yake yote, si ndio? Hii hapa ni Kiswahili TV kutoka Geneva for Africa. Siku zote mimi wananitaga Geita Finest, Mr. Code 133 Morning himself. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana kama Kiswahili TV Online, TikTok, Facebook, Instagram, the same as YouTube tunapatikana kama Kiswahili TV. Ukidondoka pale chini kuna maandishi yameandikwa subscribe, of course yana rangi nyekundu siku zote. Ukiyabonyeza usiache kubonyeza alama ya kengele, hapo utakuwa ume turn on notification kwa ajili ya kupata taarifa zote ambazo sisi tunaziweka hapa, si ndio? Nyuma ya kamera ni ndugu yangu wa damu kabisa, anaitwa Deco B. So amehakikisha Baba Mirinda unampata vizuri kabisa. Big shout out kwa kila mtu ambaye amekuwepo hapa kwenye interview. Huko nyuma kuna ndugu zangu pia, kuna dada zangu, big shout out kwenu. Wengine naona kama tunasinzia, tunalala. Kuna mwanangu wa faida kule nyuma, asante sana. So endelea kubaki na sisi kwenye exclusive zingine. I'm out.